Msemaji alisema kwamba Mayele ndio mchezaji pekee wa Yanga ambaye amevaa jezi mpya ya msimu, lakini hataivaa, hataitumia uwanjani. Tumeona kilichotokea na kinachoendelea kuzungumzwa sasa hivi ya kwamba kijana, shughuli imekwisha katika timu ya wananchi, ameenda.
Ni mchezaji mzuri Kalala Fiston Mayele, ni mchezaji ambaye alileta changamoto sana katika ligi yetu, lakini kuna muda lazima ukubali kwamba football ndio ambavyo inavyotaka. Mchezaji mzuri atakuja kuperform performance yake nzuri, atakuja atapambana, lakini mwisho wa siku watu ambao wenye uwezo wanakuja kuchukua, maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Niwaambie tu ndugu zangu, watani wangu, Dar es Salaam Young Africans, maisha yapo na itaendelea kuwepo. Yanga ipo na itaendelea kuwepo. Yanga ilianza kabla ya Fiston Kalala Mayele. Wamekuwa wagonjwa, wamekuwa wanaumwa, wakitembea wanaangalia vichwa chini, wanyanyue tu shingo tusalimiane nao, kwa sababu sisi si football. Huu ndio mpira. Siku zote klabu kubwa inakuja kuchukua mchezaji kwenye klabu ndogo. Waliomchukua Mayele ni klabu kubwa, Yanga imebaki kwa klabu ndogo. Mchezaji mkubwa kumaintain abaki kwenye klabu yako inahitaji uwezo. Wewe umeona, uliniuliza swala la Clatous Chota Chama. Siku mbili nchi imetikisika, lakini kwa ukubwa wa Simba, kwa uwezo wa Simba tuliweza kumaintain ile pressure, na leo Simba ametangaza rasmi Chama anaendelea kuitumikia Simba Sports. Kwa hiyo unapomzungumzia Fiston Kalala Mayele, nilijua uwezo wa Dar es Salaam Young Africans kuweza kumaintain ili aweze kuendelea ulikuwa mdogo sana, ulikuwa mdogo sana. Leo kama timu inategemea kuwalipa baadhi ya wachezaji mpaka bonanza lao lipite, wachezaji ndio walipwe. Wewe unategemea maisha haya Mayele anaweza kuishi? Mayele ni professional player basi. Mayele ni star. Mayele anatakiwa aishi kistar. Wewe unamchukua mchezaji unakwenda kumlaza Bagamoyo Road, unategemea nini? Lazima aondoke, lazima akatafute maisha mengine. Kwa hiyo nimpongeze sana nani Fiston Kalala Mayele kwa maamuzi aliyochukua. Ni mchezaji mkubwa, anatakiwa kuishi kwenye kistar star na anatakiwa kuishi kwenda kwenye timu kubwa. Kumbakisha mchezaji mkubwa kunahitajika kuwa na uwezo mkubwa. Sio, umeelewa vizuri? Leo nimewahi kusema mimi na waandishi wa habari, ndugu zangu watu wa Yanga wengi walijaribu kuzungumza maneno azi yake, lakini ninachukua ni ushabiki wa Simba na Yanga. Mayele alikuwa kwa mkopo Dar es Salaam Young Africans. Huo ndio ukweli. Na ndio maana nendeni mkawaambie viongozi wa Dar es Salaam Young Africans waweke wazi mauzo yake. Kwanza wamepiga gambo, wamewadanganya watu kuambia Mayele ameuzwa 2 bilioni. Sio kweli. Sio kweli brother. Zile ni drama ambazo wameamua kuzitengeneza ili mradi watengeneze principle kwa mashabiki wao, waone kwamba hatukuwa na sababu ya kuweza kuiacha hii pesa. Lakini moja, kama tu bilioni ni nyingi, mchezaji una mipango naye, vipi unamuuza usiendelee kuwa naye kiasi kwamba mpaka malengo yako yaweze kufanyaje kutimia? Maana yake wameshindwa kucontrol pressure ya Mayele na kile ambacho anachotaka Mayele, na ndio maana Mayele akafanyaje, akaondoka. Leo jaribu kufikiria hiyo hiyo bilioni 2 ambao wao wanasema wamemuuza Mayele alikuwa amedanganya, lakini ukiangalia makato wanasema Dar es Salaam Young Africans wamepata asilimia 45 ya mauzo ya nani? Ya Mayele. Maana yake asilimia 30 wamekwenda kwenye mwenye mchezaji wake. Nisikilize vizuri, baadaye nitakuuliza mwandishi. Asilimia 30 imekwenda kwa mchezaji wake, asilimia 20 imekwenda kwa AS Vita na asilimia 5 imekwenda kwa agent wake. Ukijumlisha asilimia 55. Hizi asilimia 55 Yanga amepata asilimia 45. Swali dogo tu, kuna 55 kuna 45, nani mwenye mchezaji?
Mwenye 55.
Sio kaka, unanielewa vizuri? Tufike mahala tuwaeleze ukweli mashabiki wa timu yetu. Mtuambie ukweli, msiwadanganye watu. Asilimia 99.9 wachezaji wa Kongo walipokuja Dar es Salaam Young Africans wanakuja kwa mkopo. Nitakupa ambao mfano kwa wazi. Alikuja mchezaji anaitwa Makambo kwenye nchi. Kutoka wapi? Kongo. Mzee wa kuwajaza alikuja, performance yake ikawa mzuri, anawafunga Yanga goli 19 kabla ya ligi. Mwenye mchezaji wake hajamchukua akampeleka Horoya. Alimtoa akampeleka Horoya. Alivyokwenda Horoya kule performance ikashuka, akurudi Yanga. Akarudi. Kuna mchezaji mwingine anaitwa Tuisila Kisinda. Performance imekuwa mzuri, akachukua mchezaji wake pap akapeleka Berkane. Kwa hiyo niseme tu, kuna muda yule wakala wanaofanya nao biashara Yanga, Yanga wanafanywa kama enga.
Enga.
Umeelewa vizuri? Kazi ya enga siku zote wanaonyesha kitu kizuri, kikinunuliwa enga inakuwa haina faida, mtu anachukua nguo, maisha yanafanyaje? Yanakwenda. Kwa hiyo unapozungumzia Kalala Mayele Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye alileta changamoto sana kwenye ligi yetu, lakini lazima siku ya mwisho tukubali kwamba uwezo wa Mayele na Yanga kutokuwa na uwezo wa kuweza kumlipa mshahara kumepelekea Mayele kwenda kutafuta maisha mengine.
Katika watu ambao wamefurahi zaidi inaelezwa ya kwamba ni mashabiki wa Simba kuondoka kwa Mayele.
Unatusemea kuwepo kwa Mayele, alikuwa anasaidia Dar es Salaam Young Africans timu yake, aidha kwenye mashindano ya ligi, pia kwenye mashindano ya kimataifa. Unaposema kwamba Simba tumefurahi, sisi kwetu inakuwa sio jambo sawa sawa. Ni maneno tu ambayo watu wanaamua kuyazusha. Lakini kwetu sisi Simba huwa tunapenda changamoto za football. Na ndio maana ukitaka kujua, vuta kumbukumbu NBC kwa mwishoni. Fiston Kalala Mayele ya magoli 16, Saido Ntibazonkiza na magoli 14. Kulikuwa na kamechi fulani hivi kanachezwa cha ufungaji bora, nani awe mfungaji bora. Hizi ndio changamoto ambazo Simba tunazotaka. Na tunaamini hatuwezi tukafanikiwa bila nini? Bila changamoto. Kwa hiyo kuondoka kwa Fiston Kalala Mayele ni sawasawa mtu anaondoka mwenye uzito ambao mliofanana katika kushindana, alafu analetwa mtu uzito wake umefanyaje? Umeshuka. Maana yake changamoto itakuwa haipo. Niwaambie tu watani zangu, mchezaji mkubwa anakaa kwenye klabu kubwa. Mchezaji mkubwa anahitaji mshahara mkubwa. Wameshindwa kumaintain mshahara wa Mayele na ndio maana Kalala Mayele ameondoka.
Hivi ingekuwa Simba angeondoka huko?
Clatous Chota Chama huyo hapo amekuja akatutingisha kidogo, watu wakakaa naye chini, tukaona ni mchezaji mkubwa, bado tunaona kwamba anaweza kutufaa katika klabu yetu, tumembakisha. Hiyo ndio klabu kubwa inavyotakiwa. Unapokuwa na malengo na wachezaji wakubwa, huwezi ukaondoa uondoke kwenye timu yako. Leo angalia Yanga, watani zangu, Fiston Kalala Mayele ameondoka, Shabani Juma anaondoka, Subiria Senki wa Bangara anaondoka, si ndio? Kocha wa physical fitness hayo mimi nakwambia hakuna mtu alizungumza, nazungumza mimi. Na kama kuna mwamba yoyote wa Yanga anaweza kabisa aje. Na ndio maana mpaka leo hivi mnajua nyinyi waandishi kwa nini mnakuwa mnapata ripoti kutoka Uturuki lakini kutoka Avic Town hampati ripoti. Mnajua kwa nini? Kutoka Uturuki mpaka hapa ni masafa marefu, lakini kwa sababu dunia imeingia kwenye digital, mna Google tu, mkiingia Simba na 2000 yenu mnapata hapo ya Simba, mnajua kocha wa Simba yupo kasafiri kaenda zake wapi? Uturuki. Habari ya Kigamboni unatumia 1500 nauli kwenda na kurudi. Ushapata taarifa za Yanga juu ya mazoezi yao? Mshajua mpaka sasa wana wachezaji wangapi kwenye kempu yao? Mbona hamyasemi?
Kuna nini?
Mna nini nyinyi? Mbona mko kimya? Mnafika mahala waandishi wa habari mnatufikirisha. Nyinyi jamaa zetu, nyinyi ndugu zetu, habari ni taaluma. Nendeni mkaitendee haki taaluma. Nendeni mkawaambie watu Yanga Avic Town katika kempu yake ina wachezaji 50, ina wachezaji 100. Mbona hamsemi?
Kwa unataka useme kwamba kuna wachezaji ambao hawajarudi.
Braza, akina Ucho hawarudi ndo kwanza wanakula kuku tu. Akina Diala ndo kwanza.
Kisugu.
Sasa nataka nikwambie za ndani alafu tumalize. Leo tunakaribia kwenda kwenye tamasha la wananchi.
Yanga Day.
Msemaji wao mdogo wangu Alikamwe anakuja katika watu anatapa, anasema tunataka viingilio vya kawaida, alafu anasema mzunguko ni shilingi 10,000. Historia iliwekwa wakati wanakuja timu ya taifa tu wa Brazil kuwekwa viingilio vikubwa kwenye mechi zile. Leo management ya Yanga ni waombe sana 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 sana. Football ukiachia biashara pia ni starehe. Wanapoweka viingilio hivi wajaribu kufikiria kwamba Dar es Salaam Young Africans ina mashabiki kutoka Mbagala, ina mashabiki kutoka Mkuranga, ina mashabiki kutoka Chalinze, ina mashabiki kutoka Chamazi, ina mashabiki kutoka Bagamoyo. Leo unapokwenda kuweka kiingilio cha 10,000 unamfikiria mtu wa Mkuranga aweke budget ya kiasi gani? Huku kunaonyesha namna ambavyo management inavyokaa, wanashindwa kukaa kufikiria, kuangalia kwamba Dar es Salaam Young Africans pia kuna watu wa hali ya chini wanatamani kuja kuangalia nini? Mpira. Sio umeelewa vizuri? Ule uwanja uliojengwa unaingiza zaidi ya watu 60,000. Lakini jiulize kwa nini watu waliojenga katika uwanja wa Benjamin Mkapa, sehemu kule nitumie lugha ya walalaoi ndio sisi, wameweka watu 40,000 tofauti na sehemu nyingine. Maana yake walikuwa wanajua kabisa kuna watu wa hali ya chini ambao watahitaji kuja kutazama nini? Mpira. Leo unapoweka kiingilio shilingi 10,000, unapoweka kiingilio shilingi 30,000, unapoweka VIP B shilingi 40,000, unamaanisha nini? Uliangalia hali halisi ya uchumi wa Tanzania ukoje? Au sasa waambieni kweli wana Yanga wapate kuja kwamba bwana, tumekwama, ujaji wenu kwa wingi utakwenda kusaidia timu yetu na kulipa madeni ya wachezaji wanaotudai.
Kisugu. Unataka useme kwamba madeni humo humo.
Wako wachezaji wazao wamesajiliwa hawajapewa hela, brother. Yuko mchezaji kasajiliwa kutoka mkoani hajapewa hela. Kwa hiyo watu wanategemea viingilio vile ndio viende Kulipress katika sehemu ambazo ndio
Ya mwananchi.
Na kibaya zaidi ukisikia togwa limeingia nzi ndio hili. Tarehe 22 pale mwezi ule, sijui nini watafanya, lakini kuna tamasha kubwa la dini pale linaendelea. Yeah. Na jana walikuwa kwenye kikao kuwaomba wale tamasha la dini wajaribu kubadilika, wasogee kidogo pale hata uwanja wa Uhuru. Kwa bahati mbaya wale mabwana wamekataa, lakini otherwise hawa watani wetu, hawa ndugu zetu tuwaombee tu waendelee kuwa na afya njema na mambo yao yaendelee vizuri.
Kwa hiyo shughuli imeharibika.
Inawezekana, lakini kwa sababu wao wanaweza kuzungumza chochote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ngoja tuone nini ambacho kinachoendelea.
Bwana Abdul Kisugu, shukrani.
Asante sana. Mimi niwashukuru pia niwaombee Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema. Asante.